Praise the Lord and good morning Kenya. Ningetaka nizungumze kidogo kuhusu hii story ya Bony Mwaitege. Watu wanaongea mambo mengi kwa mtandao. Nimempigia Mwangila nikamuuliza kama ni story ya kweli ama ni propaganda, na ameniomba niwaambie Wakenya wote ya kwamba Bony Mwaitege yupo sawa na ni mtu anatumika tu kuharibia jina na anajaribu kusambaza story ambazo hazifai kuhusu watumishi wa Mungu. Hivyo basi Wakenya, tafadhali tuache kuposti mambo ya Mwaitege, yupo sawa, Mungu amemlinda na ya tumwombee Bony Mwaitege sana na tuombee hata waimbaji ndugu zetu wa Tanzania. Pole sana ndugu yangu Bony Mwaitege, umekuwa baba kwa watu wengi na tunakuombea usalama na wale wote ambao wanakuombea mabaya. Biblia inasema kwamba Mungu ni adui wa adui zetu na Mungu akupiganie vita vyako. Wakenya wengi wamekuwa wameomboleza sana, walikuwa na shaka sana na hii maneno. Hivyo basi Wakenya, tafadhali tuache kuposti hizi stories za Mwaitege. Mwaitege yupo sawa na Mungu amemsaidia. Nimeongea na Mwangila na pia nitampigia Mwaitege, ni kwa vile simu yake iko busy sana. So tuache hii maneno yote kabisa. Bony is safe na Mungu atamtunza. Biblia inasema kwamba tutaishi, tutangaze makuu ya Mungu. Kwa hivyo Bony utaishi miaka mingi sana, umtangaze Mungu kama vile umekuwa ukimtangaza. Asanteni sana. Nimerekodi hii clip niambia kwamba Kenya nimeongea na Mwangila na ameniambia Mwaitege yupo sawa.
Nairobi?
Nairobi kwema kabisa.
Ndio.
Sasa kuna hizi stories za Bony Mwaitege
Eh.
ni za kweli? Maana watu wanaongea sana, nilitaka hata kujua kutoka kwako ndio at least tuambie watu wasije wakawa na wasiwasi.
Yaani kama unaweza ukarekodi clip sasa hivi hapo, fanya haraka uwe. Kuna huyo jamaa sijajua ni nani anachafua sana waimbaji. Mwaitege yuko sawa. Mwaitege amemaliza crusade jana Mbeya.
Alikuwa Mbeya.
Na hata saa hii nimeongea naye hapa ako poa kabisa.
Okay.
Yani kuna huyo tu jamaa anaongea, yani ametuchafua chafua sana tangu mwezi wa kwanza. Au mara aandike Mwangila amekufa, mara aandike Makuku, mara sijui nani. Yani anafanya vurugu vurugu nyingi sana huyo. Huyo ni yuko sawa.
Basi wewe itabidi wewe mwenyewe hapo sasa ongea sasa na Wakenya kabisa, maana hii clip nitaipost.
Sasa mimi nilikuwa nampigia hapa nimwambie kwamba yeye anatakiwa atengeneze clip yeye mwenyewe. Hapo akitengeneza clip sisi ndio tunaweza tukaanza kuongea tena kwamba jamani, huu mchezo sio mzuri. Sisi wenyewe waimbaji.
Hata mimi nitaposti na niseme nimeongea na wewe.
Sawa.
Pole lakini.
Nashukuru.
Asante baba.
Haya.